Ahead.
Katika kile kinachoonekana kama ujasiri na ishara ya kuboresha maslahi ya jamii pamoja na kukabiliana na dhuluma za kijinsia, shirika la SHOFCO limetoa ufadhili wa mabasi mawili kwa jamii katika kaunti ya Mombasa. Mabasi hayo yanafaa kuhudumu kama vituo vya kuhama ili kutoa huduma za kuhamisha jamii kuhusu ama kuhamasisha jamii kuhusu haki zao na vilevile huduma za afya pamoja na hali ya uchumi.
Manifesto yangu mimi nilikuwa wa kwanza kusema ni lazima tuwe na Ward Development Fund. Na mimi nashukuru Assembly walileta mswada ukaja kwangu, nikawaambia hapa na pale tuweze kurekebisha, wakaregesha yale ambayo kwamba ya kurekebishwa yakarekebishwa, na ikija kwa meza yangu nusu sekunde nitaiweka sahihi ili fedha ziweze kufika katika mashinani. Hata kama najua kuna wengine wataniambia tusiende mwelekeo huo, ni ahadi nilichukulia watu wa Mombasa, ni ahadi nitaitekeleza. We will have a Ward Development Fund.
Alinipa kompyuta 30. Kompyuta zile nikaziweka kwenye ofisi ya chief. Chanzo chake kilinifanya niongeze kompyuta 50. Leo ninavyozungumza hapa kwa ofisi ya chief, kupitia ndugu yetu Ken, kwa idea na wazo alilokuja nalo, tulianzisha ICT program. Wazazi wetu watoto wakimaliza form 4 hawana uwezo wa kuwapeleka mbele. Kwa maana hiyo tulianzisha computer studies pale free of charge, kutoka Kenya aanze mpaka leo watoto 920 wameweza kufuzu katika mambo ya kompyuta.
Tutapatia wasichana 1,000 kutoka Mombasa County ambao walizaa wakatoka shule ili warudi shule tena. Tumepata mfadhili so that ule alizaa akaacha shule arudi wapi? Wamama, tuko na plan pia ile ya kuweka nini loan ili mchukue mwanze biashara, si sawa?